Arsenal to Kenya, here we go, confirmed. Eh? Personal terms agreed. Medical peke yake ndio imebaki, guys.
I think finally, after 22 years, Arsenal finally carried the cup. And it was a huge celebration. I was shocked in Nairobi.
Well, I saw, yeah.
It was a big celebration. And I am trying to see whether sometime next year or thereabout, whether Arsenal can come to Kenya.
Yeah.
Not anything to discuss now, but I have sent an invitation because I think it will be a great moment for Arsenal to come to Kenya because they have great fans, starting with myself.
But you Why? Why is it? Well, why is there this?
I mean, we're just a country that are as a sporting nation.
Yeah, but why Arsenal?
Not Arsenal is my team,
Yeah, no, but it's not. But I saw
and somehow many Kenyans are support, not many, of course, majority, let me say, maybe majority, but they are of course fans of other teams.
in Nairobi. Yeah.
Yo! Thank you very much, thank you very much mazee, karibuni tena katika kipindi hiki mazee. Naitwa Crushal na mimi ndo niko guys. Yes. So, what's going on, man? So, Fabrizio William Ruto amesema anataka kuleta Arsenal Kenya. Anataka kuleta Arsenal tour. Kwa alibambika na venye after Arsenal kuchukua ligi, masisi kama mafans wa Arsenal tulimwagika pale town guys. Tuliharibu. Hiyo nayo tusiwadanganye. Sherehe nayo tulipiga. Hata wale wase, majirani zetu maheta walijaribu yao wakaungana and they still couldn't even reach a quarter of the crowd mazee we pulled that day. Yeah, so William Ruto amesema, you know what? Ana consider kuleta Arsenal tour Kenya. Na guys, hata before niende far, Arsenal is a brand on its own, manze. It's a brand on its own, na ndio unaonanga kwa kila nguo zenye wanavaa, from the shoes, from the jerseys, inakuanga imeandikwa sponsors, watu wamesponsor hiyo nini. Kama hapa hivi kwa the jersey itself, ile ya kucheza game sasa ya mechi, hapa mbele panakuanga pameandikwa Fly Emirates guys. Yeah, so Fly Emirates wamekaa chini wakaona, yo, a big brand like Arsenal mazee haitatusell man, itatusell. Wacha tupige logo yetu big hapo hivi mbele. Yeah, the same logo inakonga kwa Real Madrid, the same logo inakonga kwa, I don't know kama ni Milan or something. That's what it takes. Kukua tu kwa shati ya Arsenal guys. Alafu kama mmecheki jezi za Arsenal fiti for all those years, mnaonanga hapo kwa sleeve kuna kwa kumeandikwa nini? Visit Rwanda. Hawajaenda Rwanda. Wanawaambia tu nyinyi endeni Rwanda mjionee ni nini inakuanga huko. Hata sisi hatujui. Sisi tumeambiwa tu yani andikeni hapa Visit Rwanda, alafu tutakuwa tukiwapea these billions of money. That's how big a brand Arsenal is. Hasa wako busy, so schedule yao inakuwa kitu kama hii. Kama wako international friendlies ama games, wako nini, wako Premier League, wako hizo ma FA, wako Champions League, wako tu na schedule yao. So ile time yenye sasa hawako kwa hizi stories zote, wako training. Sawa? Pia wanapewa at least kalive kadogo waende waone, families wa travel kidogo, then warudi camp to prepare for a busy schedule. So wewe unataka kuwaita wakuje tour Kenya, si ndio? Utafika bei. Mkuu, utafika bei. Remember Rwanda, hawaendangi Rwanda. Mi I think hata huko Rwanda nilionanga tu, I think nani nishaona Rwanda, one or two people wenye walikuanga injury walikuwa injury, wakaambiwa ni aje, nyinyi endeni pale Rwanda mpige kipindi, si mnajua tuko na deal na sisi, ni sisi ni clients wao.
As in, hao ni clients wetu. So juu nyinyi mko injury na mchezi na you can't be in training, go there. Nilionanga kina Tomiyasu huko around, I don't know which year. That's how tight schedule Arsenal iko. Then wewe Fabrizio William Ruto unasema unataka kuwaleta tu huku. Sasa sijui kama ilikuwa joke ama you are serious. Because anasema ati hadi amewaandikia. Guys, do you know how hard that is? Na mi see that haijai happen by the way. Ni nani ushaiona ameita whole team kukuja tour? The only thing ishai happen ni I think Everton some years back ilikujanga friendly na team nyingine huku yetu. Na SportPesa hiyo time ilikuwa brand, ulikuwa unaiona hadi kwa nini? Time za matches za Premier League unaonanga advert ina run hivyo pale hivyo kwa grao. That's how big SportPesa was, na ndio maana ili manage kuleta Everton huku for a day. You tell me, Ruto akaweza tuseme aweze kupull this thing off. How much money do you think we would lose as a country, guys? Kuleta tu squad yote ya Arsenal huku, guys. Because kuleta Arsenal huku, do you know the kind of marketing you've done to this country? IShowSpeed alikuja huku bure, but ange decide kuwa charge. Do you know how much money you would have given this guy? That is just IShowSpeed alone. Now we are talking about a whole Arsenal squad. Premier League champions. Sawa. Champions League finalists. Na ni penalties ndio zilidecide. Wakuje Africa. Sisi tunakuanga middle income country ama third world. I think tumetoka kidogo kwa third world. Bro, haijai happen. Haijai happen. Mimi nashindwa huyo boys atapulaje hiki. Ati nione tu Saka ameshuka pale JKIA. Kwanza hiyo airport yetu venye inakuwa imeparara. Mimi sijui hata watashuka na sijui wataangushwa na maparachute, waland tu kwa hoteli. I don't know. Atuone tu rais hapo hivyo. I make sense. I make sense. You guys tell me what you think hapo kwa comment section. Because mimi naona huyu jamaa anatuingiza. Huyu jamaa anataka tu kutuzubaisha tu tukue tu, tupate tu vitu za kubonga. Utaleta aje Arsenal huku? Ati Arteta ati amekuja. I don't know, maybe hao wenyewe wa decide. Do you know? Maybe hao wenyewe wa decide, but wata decide aje? Kama Rwanda yenyewe wana have kuwalipa kujiadvertise tu hapa kwa shati, guys, kwa sleeve. Nani hata anaangalianga sleeve ya shati? Ati bro, nini imeandikwa kwa sleeve kali? Ah, hapana. I don't know. At this point I don't know what to believe, man. I don't know what to believe. Anyway, mi wacha niendelee kuenjoy our wins. But hii ni story ya jaba hii. Hii ki happen. Alafu mjue tuko transfer window, guys. Tuko transfer window. So ye kuleta, kusign Kenya, kusign Arsenal huku Kenya. Do pesa, guys. Sasa unaona venye wase wameinflate cost ya ma players. Kila player sasa yako 100 kwenda juu. Guys. Anyway, niambieni hapo kwa comments venye mnafikiria juu ya story inaitwa Crushal. Na mimi ndo niko mazee. See you on the next one. Adios.